Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna zawadi hapa ambazo Diamond Platnumz kaweza kuposti kwamba karetewa na mkewe mtarajiwa. Nimetoka kuwaletea barua ambayo Diamond Platnumz ameweza kutumiwa ambayo iliambatana na hizi zawadi, na hiyo barua ilikuwa inasomeka kwamba Tumaironi au Tumairohi. Sasa hapa kuna mkanganyiko, mimi sijaelewa hapa kwa sababu hii ni H au N. Design alivyoiandika kidogo inachanganya, au sio? Akaja akasema kwamba assalamu alaikum my habibi. Anasema msala huu mzuri nimekupa leo ikawe ishara na ukumbusho kwamba sala si kwa ajili ya Allah. Anasema sala ni kwa ajili yako, yetu, sababu sisi tunamhitaji. Anasema duniani mithili yako hakuna, na peponi tukutanishwe tena, na kupenda sana Rohi au Roni. Sasa hapo kidogo ndo nimechanganyikiwa, hii ni N au H. Sasa kuna zawadi hapo pia ameweza kuletewa na Diamond Platnumz, ameonekana ni mtu wa kushukuru sana. Amepost hapa kiatu kimoja, alafu anakuja na kusema kwamba kumpata anayekupenda ni jambo moja, ila kumpata atakaye kuelewa na kukupa unachotaka ni jambo lingine kabisa. Unaona kwamba kumpata anayekupenda ni jambo moja, lakini kumpata atakayekuelewa na kukupa unachokihitaji ni jambo lingine kabisa. Unaona. Alafu Diamond Platnumz pia akaja akaposti tena zawadi hizo hizo, alafu nakuja na kumwambia kwamba you are my first and end, alafu akaweka emoji ya kucheka kwamba wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Kidogo hapo watu wameleta kigugumizi kwamba Diamond Platnumz atasemaje huyo mwanamke ni wa kwanza wakati aishawahi kudate na wanawake wengine pia, lakini anamaanisha kwamba yeye kumpata mwanamke kama wa hivyo ni wa kwanza, kwamba labda toka ameanza mahusiano yake alikuwa hajawahi kupata mwanamke mithili hiyo. So anasema kwamba you are my first and end, lakini akaja tena akapost tena ujumbe mwingine anasema kwamba Lion loves you a lot, kwamba Lion Simba anakupenda sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba kasema you are my first, eti jamani ni kweli kabisa au mimi ndo nimeona vibaya? Kwa sababu kwamba hata mimi nimewaza ila nikasema labda ni binti Kopa huyo. Kwa sababu kwamba hicho kitanda ni cha Zuchu alichokaa siku ile ya Diva kipindi anaujiwa. Sasa kwamba kuna mwingine nani anajua jina la hiyo Rohi au Roni. Ya mwingine anasema kwamba huyo ni Biaisha Hassan Maranda huyo. Mwingine anasema kwamba najiona mimi kama sipendwi, hata zile soksi tu za bukubuku sijawahi kununuliwa. Maskini ya Mungu, mimi na Rajabu ndo tunaoteseka na mapenzi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba mimi ndo nasema mdada yeyote atakayeolewa na huyu mwamba atakuwa ni mwenye bahati sana. Huyu mwingine anasema kwamba mnavyochezwaga akili na hii familia, kwa sababu kwamba yetu ni macho na bando tu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hamna cha kuolewa hapo, hamna cha kuoa hapo, ni kuzima kiki ya konde tu. Kwa sababu kwamba huu mwandiko ni wa kaka Simba kabisa. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu anafanyaje mpaka anampa mpenzi wake zawadi? Kwani Zuchu anafanyaje mpaka anampa mpenzi wake zawadi? Kwa sababu kwamba si hapo sasa inabidi twende katika kamsi ili tuweze kuangalia Zuchu imekuwa kuwaje mpaka amempa mpenzi wake zawadi. Jamani, toeni zawadi kwa wapenzi wenu, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba wanawake hamtoi zawadi kwa wapenzi wenu, kwa hiyo unakuta wanaume hata pia kuwapa zile zawadi inakuwa ni ngumu, kwa sababu wewe umeshazoea kupokea tu kupokea tu kupokea tu. Hata siku moja moja unajitoa kwa mpenzi wako ili siku nyingine yeye pia aweze kukupa kikubwa zaidi. So kama wewe unataka kupokea sana zawadi, pia na wewe kuwa mtoaji kwa mpenzi wako unayempenda, au sio? Yapo mwingine akaja akasema kwamba mbona bango linatuendesha hivi na bado hatujamalizana na Harmonize, mengine tena anaibuka. Mwingine lakini labda alikuwa anamaanisha hapa kwamba mbona bongo inatuendesha hivi, bado hatujamalizana na Harmonize, mengine tena anaibuka. Kwa sababu kwamba ni anasema kwamba nielewe ni Alia wa refresh, kwamba nielewe ni Alia wa refresh.
Anasema keep waiting, utanielewa tu. Jambo mwingine akaja akasema kwamba hivi ni kweli kabisa atakuwa ni Alia? Kama ni huyu nitafanya party kabisa, maana namkubali sana udada. Hapo Diamond atakuwa kapata mtu. Anasema niambie kwa facts, kwa nini unaamini ni huyu? Leo mwingine akaja akasema kwamba kama ni Zuhura basi ana mwandiko kama bata, anatoka kuogelea. Kwa sababu kwamba anything for crowd. Mwingine sasa kwamba kama nyuma anamuona mtu vile. Kwa sababu kwamba mnakumbuka ule mdoli mwekundu Zuchu aliopewa na mpenzi wake. Kwa sababu kwamba hapana, you are the first. Kwamba you are the first is Wema. Sasa kwamba kwenye end hapo, huyo sio end. Bado kama sita hapo, Diamond katumia uhuru vibaya. Mwingine sasa kwamba nasemaje huyo? Kitanda cha Zuchu siku anaujiwa na Diva the Boss kwenye Lavidavi walikaa hapo, lakini pia midoli hiyo ni ya Zuhura kabisa. Wao wane tu hao watu. Kwa sababu kwamba jamani, mwezi mtukufu huu tuondoleeni upuuzi wenu basi. Kwa sababu kwamba kwani hicho kiatu begani huku kitaa huku kwamba kwani hicho kiatu bei gani? Huku kitaa kuna watu wanaulizia. Kwa sababu kwamba mbona huyu ni Zuchu ndio anamuitaga Diamond Rohi na alimwambia yani Rohi unanigaragaza hivi alafu unanipa hii hela. Okay. Okay. Yule alikuwa ni Rohi au alikuwa ni nani? Mwingine sasa kwamba mbona wa moto hivi? Kwa sababu kwamba vijana wa Mama Samia wamecharuka. Kwa sababu kwamba mbona ghafla sana ise. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Sasa Kaswida Diamond featuring Mbosso hiyo. Kwa sababu kwamba watu wa Zanzibar bwana, maandiko yao imepinda kama rafuzi zao. Kwa sababu kwamba si Ramadhani hii jamani. Mwingine sasa kwamba wow. Nyie mnampaga kichwa mwenyewe akute kwamba ukute kajinunulia hataki kiki. Anaanza peke peke, Anaanza pyeke pyeke. Woi, muda mwingine mpotezeni tu huyu. Fanyeni kama hamna kitu mmeona. Kupotezea ndo kazi se, kwa sababu ana mashabiki. So huyu hapa anasema kwamba inawezekana jamaa kajinunulia alafu kaanza pyeke pyeke ili watu tu wamzungumzie. So anashauri kwamba muda mwingine bwana, wakiona Diamond Platnumz labda akaposti hivyo mambo yake wampotezee tu. Sasa itawezekana kweli? Bwana, kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.